Maana hata karne za karibuni kulitokea mzozo kati ya wasomi wanazozana juu ya kuulizana kwamba hivi mwanamke kweli ni mtu au ni mnyama. Wameiweka mezani ajenda ya kudiscuss, wanachunguza kama mwanamke ni mtu au mnyama. Lakini Uislamu ulipokuja kuona ishu ya watu kuwachukia watoto wa kike, fa akramahunna banatin, ukawapa ikram ya kuwapa value, ukawapa heshima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya zinazosema wa idha almau'udatu suilat, atakayeua mtoto wa kike ana makosa, kwa sababu kwanza ameua nafsi, nafsi iliyokuwa innocent baria, na mtoto huyo ataulizwa siku ya Kiyama aliuawa kwa kosa gani. Kwa hiyo aliyemuua atakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakaona tayari hapa kuna hatari ya kuwamaliza watoto wa kike. Kisha ukampa heshima nyingine mtoto wa kike. Mtume akatangaza wazi kwamba man ala jariyataini, atakayewalea watoto wawili wa kike mpaka wakabale, wakavunja ungo, wakawa wakubwa, basi hawa watoto wa kike hawa mpaka wakafika pahala wakastirika, wakaolewa, wakapata waume zao, atambue kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu inamsubiri siku ya Kiyama, thawabu za kuwalea watoto wa kike jariyataini wawili mpaka wakasalimika, mpaka wakafika wafikapo, pepo inakusubiri. Sasa wakati watu walikuwa wakiwasubiri watoto wao wanazaliwa, wanawachukua wanawazika wakiwa hai. Sasa Mtume ametangaza rasmi kwamba ikiwa mtu atamlea mtoto wa kike mpaka akafika katika hatua fulani, anakwenda zake peponi mtu huyo. Watu sasa wakawa wanamuuliza Mtume, ya Rasulullah, watatu tu, wawili tu, je, nikiwa na mmoja? Sasa hata yule mmoja anamtafuta angalau amlee akapate fadhila za kwenda peponi. Mtume akasema hata wawili, hata mmoja. Ikawa sasa mtu akipata mtoto wa kike anaona fahari, nimepata mtoto wa kike, sasa najitahidi nimlee nikapate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna thawabu kubwa kwa kuwalea watoto wa kike. Ukaacha steji ya utoto ile, Uislamu ukapanda mpaka katika steji, kishafika mwari sasa anataka kuolewa, ukamfundisha mwanamume kiasi gani ampe heshima yake kama mke. Watu walikuwa wakioa wake wengi kwa sababu wana mashamba ya mitende, wakawafanyisha kazi, na mpaka leo watu wengine wanawafikiria kwamba wanawake kazi yao ni kulima, wengine wakioa kwa aghrad, ahdaf mbali mbali, lakini Uislamu ukafahamisha kwamba huyo ambaye unakwenda kumuoa ndio utulivu wako. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Huo ni utulivu wako. Sasa kama ni utulivu wako, ukitaka utulivu, utulize utulivu wako. Maana nyote vijana hapa mliooa mtaniamini, kama si utulivu wao leo usingefika hapa kwenye darasa. Utulivu ndio umekufanya na wewe umekuja hapa, umechukua nafasi ya mbele kabisa, umetulia. Hata wewe kamera, usingebeba makamera yako hayo ukaja wakati utulivu kule haupo. Nikwambia wewe nenda na makamera yako, ukija hapa mimi sipo, wallahi huendi mahali. Kama kamera utaielekeza pale pale nyumbani, utamwambia mke wangu, wewe ndio leo Othman Maalim wangu. Kwa sababu gani? Utulivu kwa upande. Allah akasemaje? Litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwao. Za mwanamume yoyote mwenye akili. Sasa kumbe mimi ndo natakiwa nitulie kwa huyu.
Kwa hiyo natakiwa mimi nimtulize yeye ili na mimi nipate kutulia. Naam. Ukaacha position level hiyo, ukaenda Uislamu, ukamtukuza mwanamke, sasa ni mama. Kila step Uislamu umemfuata kutoka binti, zauja, umma. Akrama alislamu bintan, akrama alislamu almar'ata bintan, faakramaha zawjatan thumma akramaha umman. Sasa umekuja unampa cheo chake kama mama. Ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati? Qala ummuk. Ya Rasulullah, which one should come first katika wazazi wangu wawili, baba mama, nani anachukua nambari moja? Mtume akamwambia mama. Qala thumma man? Akauliza alafu nani? Qala ummuk. Akamwambia mama tena. Qala thumma man? Akauliza tena alafu nani? Qala ummuk. Akamwambia mama tena. Qala thumma man? Qala abuk. Ya mwisho akasema baba. Kwa hiyo mama amechukua moja, mbili, tatu. Zote zile medali za kugombaniwa amezizoa mama, dhahabu na fedha na nini na shaba. Hawajui maskini kumbe. Na dhahabu, fedha na nini? Hapana, sio hivyo. 100 meters ukishinda wa kwanza unapata nini? Dhahabu. Wa pili unapata nini? Silver. Wa tatu unapata nini? Shaba. Kwa hiyo dhahabu na fedha na shaba zote amechukua mama. Baba ameambiwa clap for him, mpigeni makofi na yeye. Umepata kofi au unaweza ukapawa maua ukaambia na yeye kajiburudishe, lakini medali zote amezipata nani hapa? Qala ummuka, qala thumma man, qala ummuka, qala thumma man, qala ummuka, qala thumma man, qala abuka. Na hii haina maana kwamba baba hafai, ni heshima kubwa aliyopewa nani? Mama. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقضى ربك، قضى أي أمر ربك أو حكم ربك، ameamrisha Mola wako. Ameamrisha nini? Alla ta'budu illa iyyah, msiabudu yeyote ila muabuduni Allah. Amri hiyo inakuja hasima min as-sama, msimwabudu yoyote illa Allah. Baada ya ibada tu ya Allah, wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyie wema. Wale wako wewe wenye kuwakaidi wazazi wako, mwenye kuwatukana wazazi wako, jeuri kwa wazazi wako, usiyejua fadhila za wazazi wako, ole wako. Pengine ufanikiwi, hujui ufanikiwi kwa nini. Tafuta uhusiano wako ukoje kati yako na wazazi wako. Oh, mimi sijapata kazi, nimeshasoma na ma PhD. PhD kubwa ni taa ya mama, nayo huna. Uwe na PhD mpaka mbinguni, kama huna kheri kwa wazazi wako wewe hufai. Fanya observation leo, kijana wa Kiislamu, uangalie sosi ya matatizo yako, angalia iko wapi. Ukishindwa kote kuona sosi ya matatizo, angalia uhusiano wako na mzazi wako, hasa mama. Maana katika tabia sisi tulipokuwa wadogo kule madrasa tulisomeshwa akhlaq, somo la akhlaq. Somo la akhlaq walitusomesha kitu kinaitwa adabu walidain, adabu za wazazi wawili. Nakumbuka ulikuwa ukiulizwa swali kama adabu walidain, swali inakuja ni ngapi adabu za wazazi wawili?
Basi jibu lake hiya 12 adaban. Tulikuwa tukijibu adabu za wazazi wawili ni 12. Kijana, unajua ngapi katika hizo? Adabu za wazazi wawili ni 12. Uwe na mambo 12 kwa wazazi wako wawili, hasa hasa mama. Sasa alafu anaanza kudadavua, anazitaja moja moja. Miongoni mwa hizo imekuja alla tanzura ilaihima shazara, usiwatizame wazazi wako wawili kwa jicho la madharau. An tasma ila kalamihima walau shatman, ukae uwe unasikiliza maneno yao hata kama anakugomba. Si anatoa sauti mara nyingine kali, basi hata ile kaa kimya, isikilize. Matusi yanakuja, sababu yanakuja, ugomvi unakuja, baba sikiliza. Basi wewe vile thawabu zinamiminika. Hai kwamba mama akinyanyua sauti kubwa akiwa mkali, na wewe upandishia kwako, tayari hapo ushapata X na unaweza ukaingia katika balaa. Usimjibu kitu chochote, hata iwe ni nusu ya neno, usimjibu mamako. Ndiyo maana ya fala taqul lahuma uff. Uff ni nusu, ni neno ambalo halijakamilika. Yani usiseme hiyo, usiseme. Amka, nenda msikitini. Mama bwana, nimechoka, niache nilale. Ushaingia katika madhambi, kwa sababu unatakiwa uitikie mwito wake haraka haraka. Akikuita acha kila kitu unachokifanya, labda iwe ni sala alokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq, hakuna kumaasi muumba kwa kumtii kiumbe. Labda akikwambia mamako hakuna ruksa ya kwenda msikitini, hapo sasa utamwambia mama, hiyo sio haki yako. Lakini mambo mengine yote, bali hata ulama wanasema ikiwa uko kwenye sala ya sunna kama alivyokuwa Jureij, basi mama akakuita, basi una haki pia hata kuivunja sala yako ya sunna, uende ukasikilize mama anasema nini, kwa sababu kumuitikia mama ni wajibu, na ile sala unasali ni sala ya sunna. Sasa ipi kati ya sunna na wajibu inakuja mbele? Mama ni mtu mwingine hatari sana. Enyi mlioharibikiwa, tizameni uhusiano wenu kati yenu na mama zenu na wazee wenu. Enyi mliotengenekewa, pia tizameni uhusiano wenu kati yenu na wazazi wenu, hususan mama. Tizama vizuri sana, utapata kujua umeteleza wapi. Alla tamshi amamahuma bal khalfahuma, hizi ni katika adabu hizo. Usitembee mbele yao, bali ukitembea na wazazi wako uwe nyuma yao. Si uko wewe na wazazi wako, basi kule mnapokwenda, labda mnaenda zenu shopping, mnaenda sokoni, mnaenda wapi, na wewe huko, basi utembee nyuma yao, usiwe mbele yao. Hizo ni katika adabu. Alla tajlisa qablahuma, na ukifika mlipofika una ruksa ya kukaa kabla wao hawajakaa. Watoto wa digital na waulize, haya ndio mnavyofanya? Hayo yako wapi leo? Mama amebakishiwa nini katika maisha ya taa? Allah amekarim, anishkurli waliwalidayka, nishukuru mimi wewe kiumbe na wazazi wako wawili. Innahuma sababu majiika ila hadha alalam, wewe umekuja hapa kupitia kwao, umekuja hapa kupitia kwao. Fafihima fajahid. Watu wengine walikuwa wakija kwa Mtume wanataka kutoka kwenda jihadi, Mtume anauliza mna wazazi? Ndio. Nenda kafanya jihadi kwa kukaa vizuri na wazazi wako. Kuna watu wamekosa radhi za wazazi wao, lakini wananyanyua sauti jihad, jihad, jihad.
Jihadi gani we mwenyewe hujawa mujahid kwa kufanya heri kwa mamako mzazi, kuwatazama vizuri wazazi wako wawili? Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu ya leo, kwa sababu mama ana hatari kubwa. Hiyo ndo pepo na huo ndo moto. Na kuasa ndugu yangu Muislamu, kijana, ukitoka hapa leo kwenye darsa, kafanye mkutano na mamako, mwambie mama, naomba unisamehe, kweli nimekosea, kwa sababu kuna mambo wewe unayachukulia ni madogo tu, lakini wallahi ile kuweka kinyongo tu unaweza wewe ukatafuta kazi karne nzima, kama Mungu amekukadiria kuishi usipate. Hujui, kwa sababu mama ameweka fumbo katika. Kuna siku ulimjibu wewe, kuna siku ulimkasirisha, ulimghadhibisha, ulimkera. Mama ni hatari sana. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtukuza mama akiwa ni mama. Sasa Qur'ani ikashuka kumpa takdir na value yote. Kwa hiyo sisi tukitaka tusitake, wakati tukiuzungumzia Uislamu tusimsahau mtu anayeitwa mwanamke. Kwa kumtengeza ndipo tutatengeza jilan kamila, generation yote itatengea kwa kutengezwa mama. Wamesema kila nyuma ya mtu aliyefanikiwa yupo mwanamke. There is a woman behind every successful man. Watu wote waliofanikiwa waangalie nyuma yao, ndio huyo huyo mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza katika Uislamu aliyesilimu, akatoa mali yake yote, na ilikuwa ni kama waziri wa mambo ya ndani kwa Mtume. Mtume alifanya kazi smoothly kwa support kubwa ya Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Sasa mama huyu tusimwache, mke huyu tusimwache, binti huyu tusimwache. Sasa tunampa wasaya, wasia kwa kina mama, wasia kwa watoto wa kike, wasia kwa wanawake, wasia kwa mwanamke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Sa'id anasema, kharaja an-nabiyyu fi Eid al-Adha au al-Fitr, moja katika idi mbili hizo, anasema Mtume aliwahi kutoka siku moja akaenda kusali salatu al-Eid. Falamma kharaja, alipotoka kusali, marra ala nisa, akawapitia wanawake. Maliza kusali akawafuata hasa wanawake. Hii ni kuonyesha umuhimu mkubwa sana. Baada ya kuongea pale msikitini, Bwana Mtume mara nyingine akiwakusudia wanawake kwenda kuwapa maneno, akiwakusudia kwenda kuwaaibu. Famarra alaihin, akawapitia, kisha akasimama akahutubia, akasema ya ma'shara nisa, alayhi salatu wassalam, enyi mkusanyiko wa wanawake, akthirna min as-sadaqa, fanyeni wingi wa kutoa sadaka. Falaqad uritu an-nara, hakika mimi nimeonyeshwa moto nikauona. Faraaitu akthara ahliha an-nisa, nikaona walio ndani ya moto wengi ni wanawake. Mama nisikize vizuri, mke nisikilize vizuri, binti msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, na mimi nakwambieni nyinyi kina mama majumbani, wake zetu mnaotusikiliza, watoto wetu tuliowazaa, sikilizeni hii wasia. Sio wasia ya wale tu, ni ya wasia wa wote banati Adam. Wanatakiwa wasikilize wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake kuna kheri. Ya ma'shara nisa, e mkusanyiko wa wanawake, uritu nar, nimeonyeshwa moto. Fa idha bi akthari ahliha nisa, nikawaona wengi waliojazana mule, wanaume na wanawake, lakini wengi wao ni wanawake. Fa akthirna min as-sadaqa, fanyeni wingi wa kutoa sadaka, wal istighfar, na fanyeni wingi wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu muko wengi motoni, nimekuoneni kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Na Mtume akisema hasemi kwa utashi, Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, hasemi mambo ambayo ni hawa na matamanio yake mwenyewe, eti kwa sababu labda ana chuki, kakerwa labda na mwanamke mmoja huko, kama sisi tunavyofanya. Ukikerwa na mke wako unasema hawana kheri wote. Usisahau kwamba umezaliwa na mwanamke na yeye pia hana kheri. Kuna watu hufanya taamim. Hapana, Mtume hakukerwa na mtu, anazungumza kitu ambacho amefunuliwa na Allah, ameonyeshwa na Allah. Moto ule unawaona, ikhbaru bima sayakun. Wengi waliokuwepo ndani ya moto huo ni nyinyi kina mama. Kwa nini? Walimuuliza Mtume, hivi kwa nini tuko wengi ya Rasulullah? Kwa sababu gani? Tumekosa nini? Tumefanya nini? Anasema yakfurna, wanawake hao wana mambo mawili makubwa, yukthirna al-la'n wa yakfurna al-ashir. Mtume kazitaja sababu mbili pale. Walimuuliza, wabima ya Rasulullah, wabima ya Rasulullah, kwa nini tuko wengi motoni? Tupe sababu, tueleze. Asa tukizijua hizo sababu tutaziepuka. Akina mama, fungua masikio ya moyo wako kabla masikio ya kawaida, usikilize kinachowapeleka motoni kwa wingi. Akasema Bwana Mtume, yukthirna al-la'n, wanawake wanakithirisha laana. Laana, kutoa laana huwa zinatoka kama maji yanapotoka kwenye mfereji. Kila akizungumza neno basi zitatoka laana, na mtu hawi mlaanisi, hawi mlaanifu. Mtume anasema innama bu'ithtu rahmatan wa lam ub'ath la'ana, mimi nimeletwa niwe huruma kwa watu, sikuletwa niwe mwenye kulaani laani watu. Mtume alivyofanywa, kenda mpaka Taif, anawaambia watu wa Taif, nimekuja nipeni support tupeleke dini ya Mungu mbele. Watu wa Taif wakampiga mawe Rasul, fadamiyat qadama, akawa ameroa yeye mzima. Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Haritha anamkinga Mtume, mawe yanampata Mtume mpaka amepasuliwa, madamu yanamtoka. Kisha amekuja malaika anamuuliza, ya Muhammad, in shita usqita alaihim al-akhshabaini ay al-jabalain al-azimain, sema unataka nini? Hawa waliokupiga kwa mawe watu wa Taif tutawadondoshea majabali haya tuwasage sage nayo kama walivyokupiga kwa mawe, na sisi tutawapiga kwa mawe. Aljazau min jinsi al-amal, raddu fi'li, vile vile mawe yaliyokupiga majabali yapo tutawapiga. Mtume akasema, anasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi waongoze hawa hawajui, ndio maana wamefanya kisa. Inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, na matumaini makubwa kwamba katika miti yao ya migongo watatoka watu watasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watakuja kuniamini. Akawa subirifu tu, wacha. Fikiria ungekuwa wewe, ingekuwaje siku hiyo? Ingekuwaje? Watu waliokupiga mawe wakasema waache, wasamehe, hawajui watakuja katika watoto wao ni lini? Angalia matunda anayoyasubiri Mtume. Mtu bado ni kijana, Mtume anatanaka, anasema katika mti wake wa mgongo, yani maji yake ya uzazi, atakuja na watu watakaosema la ilaha illallah. Ni lini? Angalia Mtume alivyokuwa na subra. Unaonaje wewe umekwenda zako kutafuta mke, unaambiwa subiri nizae? Unaonaje habari hizo? Na angalau ingekuwa unaona ujauzito ule pale, hata anasema bado mimi ndo kwanza leo nimeoa. Wewe unataka mke, basi mimi nakuandalia mke inshallah, atakayetoka huku mgongoni huku atakuwa mke wako. Wewe utakubali habari hizo? Huyu mzee vipi huyu? Amenoki nini? Msubiri eti aliyo katika mti wa mgongo ndo awe mke wangu. Lakini Mtume asema anawasubiri Waislamu watakaotoka katika miti yao ya migongo, anatamani na anataraji kwamba watakuja tu. Angalia subra hii. Sisi tumezoea mambo hapo kwa hapo bwana, tuone matunda hivi hivi karibuni tu. La, be patient, kuna subra, somesha, Hata kama hutoona sasa hivi faida yake itakuja huko baadaye. Na mtu mwenye kutizama mbali kama hivyo ni watu mmoja mmoja sana, watu wenye akili. Ndio maana hesabu za watu wengi hufanya mambo lakini anataraji matunda yake yatakuja baadaye. Anafanya mambo lakini anataraji faida yake, hata kama yeye kishakufa, lakini faida itakuja. Watu aina hii ni wachache sana. Hata ukitizama katika nchi, viongozi wa nchi, maserikali haya, wafalme hao, maamiri hao, mtu akifanya mambo anataka ione ile faida na aweze kuitia mfukoni au aweze kuiona na yeye apate kula angalau kidogo. Ndio maana anaweza akakuuliza, mimi nikifanya hivi, mimi mwenyewe kwanza nitapata nini? Nataka kujua mimi nitafaidika na nini? Kuna faida yoyote nitakayoipata? Ngombe bwana, hapa faida itakuja baada ya miaka 50. Ala, mimi nitakuwepo siku hizo 50? Bwana, haiwezekani. Kama mimi sipati chochote, bora tukose wote.